Kosa lilitokea kwamba ile kipindi cha kwanza dakika 30 kweli katika upande wa kiungo tulipwaya, ilitakiwa ifanyiwe substitution, angalau Kante angeingia angetia nguvu kidogo ili tudhibiti pale sehemu ya katikati. Wao wakapata nafasi hiyo wakatumia wakarudisha magoli mawili.
Pengine kwanza bila striker mwalimu ameonekana kupenda sana kutumia hivyo, pengine haijawa shida upande wenu.
Hapana, no, mfumo alioingia ni sahihi kabisa. Simlaumu kocha kwa hilo, ameingia na mfumo sahihi, ndio maana umeona kwamba tumetangulia kupata magoli mawili bila striker. Yeah.
Dakika zimetamatika na mmeweza kusare mechi zote mbili, mmeambulia sare. Gap la alama 5 zipo pale pale. Hii inamaanisha nini sare kuelekea mbio za ubingwa?
Sare kwetu leo ni huzuni, mwandishi. Hiyo timu ya Simba ilikuwa ni ya kuifunga nyuma mwiko leo. Hawana timu wale wa kutufunga sisi. Ni huzuni kwetu, lakini kimpira imetokea hayo kutokana na makosa sisi wenyewe. Ndio tumeadhibiwa kurudishiwa magoli mawili. Yeah.
Shida ilikuwa wapi?
Ni shida ndio ilikuwa kwenye kiungo. Kutoka kuanzia dakika 30 mwandishi, pale kwenye kiungo palionyesha shida. Neo Maema angefanywa substitution na kuingia kwa Kante. Lakini kocha hakufanikiwa kwa hilo na wao wametuadhibu kupitia kukufa kwa kiungo yetu.
Ubingwa basi sasa kwa wekundu wa Msimbazi.
Ha, ubingwa tunayo, yani tuna uhakika ya ubingwa 101%. Huu ubingwa mwandishi, hifadhi maneno yangu. Huu ubingwa tunauchukua.
Nini kinakuaminisha mwingi?
Kwa sababu mimi na timu na hao watadondosha tu alama nyuma mwiko, hawana timu. Wana vizee.
Wamefanya comeback lakini leo.
Sawa, ndio hiyo nimekuambia comeback imetokana na sisi wenyewe makosa yetu. Yeah.
Mmechagua uwanja wa JKT Isamuhyo, mkataka na marefa kutoka nje na vyote vimefanikiwa, lakini ndani ya katika ligi kuu mara 7 mfululizo mnashindwa kumfunga mtani.
Mara 7 mfululizo Ligi kuu, ya sawa, ya.
Ligi kuu.
Sawa, ligi kuu sawa. Umeniuliza swala zuri kwamba hiyo sawa kwamba tulitaka uwanja wa Isamuhyo na tulikuwa na imani kwamba huu uwanja utatuletea ushindi leo. Lakini bahati mbaya kama nilivyokuambia makosa ya kimpira yametokea, wamefanya comeback ya. Yeah.
Tena wanasema nyie hamwawezi tena, ndio maana mliamini kwa
Waje sasa hivi pia tucheze nao tena waje.
Sasa mmecheza nao.
Sasa hivi waingie tena. Unajua hicho ndio sisi hatutaki. Hapo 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 ndo unanitibua. Yaani wao hawana uwezo wa kunifunga mimi. Sasa hivi nilizungumza kutoka Zanzibar kwamba wao yani kikomo kimefika ya wao kutufu. Ndio maana unakuta leo wanashangilia sare mwandishi.
Wanasema
Leo wanashangilia. Sisi ndio sare. Sisi ndio sare.
Sikiliza, sio comeback.
Wameifanya mlikuwa mnaogopa.
Sikiliza.
Sawa, lakini si matokeo ni sare. Ndio wanashangilia.
Kilichotumika sio comeback. Kilichotumika ni ndumba tu.
Ndumba ndo nini tena?
Si uchawi, walikuwa waganga 50 wako humo ndani. Uchawi tu ndio umetumika hapa. Lakini sio kwamba mpira.
Chumba cha kubadilishia nguo, wamekodisha nyumba.
Umeelewa? Kichumba cha kubadilishia mpira. Humu kwenye nyumba hii.
Hebu jamani onyesheni hiyo nyumba.
Umeona nyumba
Mwandishi. Hiyo nyumba imetumika.
Yaani humo ndio uchawi wote umefanyika humo.
Sasa hiyo inahusikanaje na dakika 90 za uwanjani?
Wewe Wewe angalia magoli ya Simba Sports Club. Unaona kabisa magoli ya kwenye kideo ya kizungu yani. Chama anapiga ngwa. Unaona? Magoli ya kizungu Chama anafunga. Lakini sasa angalia hao magoli yao. Ni hapa tu papa tu papa. Yaani ndio mshangaa unaona goma. Yaani ni ya kichawi. Yaani sio kama mtu funga kimpira. Kimpira wale hawana kabisa, ni mpira hawana. Na sasa hivi wale pale ukiwauliza wamefunga Simba mara mwisho lini? Hatujui. Wewe unajua kwamba wamefunga Simba mara mwisho lini?
Nani, Yanga Afrika?
Kufunga Simba unajua mara mwisho lini?
Ligi kuu mara mwisho kule.
Sema vipi si Yanga Afrika kufunga Simba mara mwisho lini kumfunga Simba?
Mwaka jana ligi kuu.
Simba sisi hapa tunaweza kukwambia mara mwisho kumfunga Yanga sisi tarehe 29 mwezi wa ngapi? Wa 4 tumemfunga Yanga mara ya mwisho. Yanga sisi kutufunga mara mwisho lini? Unakumbuka?
Mwaka jana.
Mwaka jana ndio lini?
2-2.
Nasema sisi mara ya mwisho kumfunga Yanga tarehe 29. Hakuna kwenye nini kumfunga. Yeye ameuliza mara mwisho.
Wao nguvu zao wanasema iweleka ligi kuu.
Hii leo hapa bila kutumia uchawi wao. Ina maana sisi uwezo wa mpira sasa hivi hawana. Wale Yanga sasa hivi mpira, yani sasa hivi sare wanashangilia. Ndio uone kama sasa hivi mpira umebadilika. Sasa hivi Yanga sasa hivi kutana na Simba sasa hivi ni uoga. Umeelewa? Sasa hivi Yanga kukutana na Simba hapendi. Na sisi tunaomba tena. Sisi tunaomba irudie tena mechi.
Timu ambayo Au kama na kikosi kizuri.
Umeelewa?
Leo wangeshangilia sare hivyo.
Wao wamesema hawashangilii sare, wanashangilia comeback waliofanya. Ndani ya dakika 10 Muhindi.
Comeback ni matokeo gani? Unajua mwandishi, comeback ni matokeo gani? Dakika 90 matokeo ni yapi?
Unajua tusiongelee comeback. Tunaongelea matokeo dakika 90 yalikuwa ngapi? Matokeo ya dakika 90 yalikuwa yapi? Si sare. Hicho wanachoshangilia. Sasa hiyo comeback hiyo mimi siwaelewi wanaposema comeback, comeback ya nini?
Kwa hiyo kitu gani kimefelisha Simba kwenye game ya leo?
Unajua first half baadaye dakika 30 pale katikati kiungo palikufa. Pale palitakiwa kufanywa substitution. Angetoka Maema na kuingia Kante ili kuongeza nguvu katikati. Ndio akatumia mwanya huo kufanya comeback hiyo.
Wewe mwamuzi wa leo unamuonaje? Unamrate vipi yani?
Mwamuzi ni fair play kabisa.
Ile ya Diarra ile ni penalti au sio penalti kwa tafsiri yako wewe kama ulivyoshuhudia?
Mimi nimeona sio penalti.
Sio penalti.
No, sio penalti.
Umekubaliana na mwamuzi?
Yeah, mimi nakubaliana na mwamuzi kwa hilo.
Kuhusiana na ubingwa sasa msimu huu.
Mwamuzi alikuwa fair play, ndio maana kwa hilo natuma ujumbe kila wakati kwamba sisi dabi tunataka marefari watoke nje ya nchi. Hatutaki akina Kayoko au si nani yule aliyechezesha mara Mwinchui huyo hatumtaki, Arajiga hatumtaki. Tutakuja kwa kumuta tukiwaona hapo. Yaani wasichezeshe na wasithubutu kuchezesha mechi za Simba.
Wasithubutu?
Wasithubutu kuchezesha mechi za Simba. Hatuwataki.
Pacome mumeona leo?
Kile kizee. Pacome kizee, ita kizee.
Kawashia moto leo.
Wewe ita kizee.
Kawasha moto leo.
Mnaongea sana nyie.
Kawasha moto leo pale uwanjani.
Moto gani kawasha? Kafanyaje?
Alipokuwa anamsumbua na nili kule.
Nani kamsumbua?
Shomari Kapombe.
Nini? Sasa unajua unaposema Kamsumbua, kafanya nini?
Kamsumbua sana Kapombe.
Je, amefunga goli? Je, ametoa assist? Sasa amesumbua nini? Kile kizee kitasumbua wapi?
Okay, zimebaki game 10. Mmetanguliwa, mmeshazidiwa alama na Yanga. Tafsiri yako ya ubingwa sasa msimu huu?
101%. 101% ubingwa tunauchukua.
Kama nyie mmeshindwa kumzuia Yanga, timu gani unaiona itazuia Yanga?
Sasa kwani kumzuia nyuma mwiko ndo tumekosa ubingwa?
Leo
Mimi mwandishi nikuulize, kumzuia yani leo kutoa sare na nyuma mwiko tukose ubingwa?
tulitegemea hapo ndo mtaokota alama tatu, mtawapunguza ligi.
Hatutaki alama tatu hizo, haya tumeachia alama mbili.
Mlikuwa msitaki tena?
Ndio, sio wanashangilia.
Hamu hiji.
Wao sio wanashangilia sare, sawa, wacha washangilie.
Sasa nyie
Lakini mwisho wa msimu ubingwa tunauchukua.
Mnauchukuaje sasa?
Ya, tunauchukua. Pointi tatu sio nyingi. Wao na mechi bado na Azam na JKT bado hawajacheza. Wacheze.